Akifika hapa, si ndio? Mwambie anisamehe sana, sikujua mimi.
Sawa, haina shida. Akifika mimi nitamwambia.
Basi Chaki, acha niwahi home alafu tutabonga. Si niko mtaani sasa nilirudi.
Ah, sawa.
Hapo hapo.
Bro.
Ah, bro.
Niambie.
Wapo niambie.
Vipi?
Poa, zaka zenu.
Shwari kabisa.
Nikupokee basi kaka.
Ah. Humu ndani humu. Mbona nimekuja mapema kwa sababu gani? Humu ndani humu nimewahi kuku.
Kuku.
Sasa huu kuku nitamkaranga, nimtie yani vile viunga mchuzi vyote, dania, viazi, yani vyote.
Basi kaka na.
We kesho utaenda tafuta. Kesho utaenda tafuta.
Mbona tena?
Hapa ndani kesho mimi ndo nalinda nyumba.
Ah, wewe tafuta bosi ajale.
Ah, kwa hiyo mimi ni mjinga?
Ya, sasa
Uone huku kuku. Wamwona?
Eh.
Weza muona hivi na usimle.
Na acha hizo bro, matani.
Nakwambia mimi.
Hebu kaa hapo kuna story fulani.
Ah, story gani tena?
Kaa weka tu.
Nimekuja tafutwa.
Kuna mtu amekuulizia hapa. Sijui kama mfahamu.
Nani huyo?
Ajita nini nani huyu? Ajita Bin Fondo, Bin Fondo, amkumbuka?
Ah, ni muda mrefu sijamuona kabisa.
Yule mchizi ile denyo alinishwa alikupa ushauri.
Asubuhi yenyewe kabisa alikuwa akitengeza kibao nakumbuka.
Basi huyo mchizi ndo ankuja asubuhi akakuulizia.
Yule jamaa sinajua hayuko huku maskani. Kwani alikuja lini?
Alikuja jana.
Ah, na akaondoka jana ama yuko huku?
Bado yuko, alisema yuenda kesho, lakini kesho kabla aondoke amesema mshtue.
Ah, hakukuachia nambari zake za simu maana mimi sidhani.
Ah, basi simu amenipa lakini simu iko kwa moto, iko ndani.
Basi utanipa, lazima nimtafute. Ah, ni mwanangu sana, lazima nimtafute.
Sawa, haina shida. Mimi basi niko hapa.
Huyu nitaenda mpika mwenyewe hata usijali huyu.
Ya, sawa, pika nile.
Naweza mpika ukakosa kula ama utamla. Acha nikaangalie yale makuni kule jikoni.
Ya, sawa.
Wewe ingia hapo ndani usafishe safishe hizo visufuria, huu unaenda naye kila mahali.
Haina noma kaka.
Ah, bwana. Vipi kabisa lakini?
Fresh, long time.
Ah, kabisa bana mazee yani.
Mazee yani wakati mrefu kweli.
Ah, lakini ni hali mazee, lakini bado Mungu ana tuko hai mazee yani.
Ah, zaidi ya kama miaka kwa hesabu.
Ah, bana lakini niko sana yani.
Nilikuwa nafanya usafi sielewa hapo basi.
Ah, naelewa sasa asubuhi. Yaani nilikuwa hapa jana kama yule brother yako yule anajiita Hama yule jamaa.
Ah, aliniambia ndo akaniambia basi walikuja tena shangaa na vile ulikuwa muda mrefu hauko home nini mpaka kamuuliza tena huyo mchizi yuko kweli mpaka sasa hivi.
Ah, nilikuwa hapa sijui kama ametoka ama ameenda wapi jamaa.
Ameenda tafuta kwa sababu alifanya mimi mwanamke sana.
Ah, nimeona kweli mambo yake.
Vivyo vivyo.
Eh.
Uliona ni namba?
Niliona ni namba jana mpaka sema ah.
Sasa ndo mimi.
Oh, nikaona basi acha nipitie jana.
Ndo mimi. Ah, nilisema basi venye wewe msela yuko. Acha niongee naye.
Au sio?
Eh.
Vipi tena kuna issue ilikuwa inaendelea na niliambiwa na bibi yangu. Kuhusu nasikia ulikuwa mgonjwa sana.
Ah, mgonjwa yani vibaya. Hali mbaya kabisa ni nusura tu ulikuwa naonja mauti.
Lakini sasa cha ajabu ule brother yako ule si ndio? Alisema mimi ndo chanzo. Sasa nashangaa vipi tena? Mimi ndo chanzo, nilikuwa niko mjini kule.
Wajua si alikuelezea ile story kuhusu ile siku mpaka ukanipa ushauri.
Nakumbuka hiyo siku.
Sasa waona. Kumbe yule waifu.
Ah.
Ah, kumbe alikuwa hana nia nzuri na mimi.
Oh, yule bibi yako?
Yule bibi yangu, na nilikwambia kuhusu ile kumwandikisha waifu ukasema hakuna shida kwa sababu amekuwa mtu fresh na mimi.
Eh.
Ah, mazee kumbe tamaa ilimjaa bana. Unajua mpaka ilinifikisha kwa muombe pasta fulani hivi.
Oh, ibidi basi uende kwa pasta.
Ilibidi nikaenda kwa pasta ndo nikajua hiyo story kwamba hata nilipelekwa kwa mganga.
Ah.
Eh? Kuna mganga huko mtaani huko sijui aitwa nani huyo hapa mtaani kama mfahamu sijui manini huko mganga bwana fulani sijui aitwa manini huko.
Ah, kule mtaani kwetu.
Eh.
Basi kule mganga ambaye ni hatari sana na asifa zake, basi ni bwana Mapepo.
Basi ni huyo.
Ni huyo jamaa.
Mzee fulani hivi, roho mbaya, macho mabaya mabaya ukimuona.
Kama kijana, kama mtoto, kama mzee, yani huwezi muelewa huyo jamaa. Kwa hiyo basi ndiye alikufanya hivyo, yani
Ni huyo. Mimi kabisa ndo alinifanyia hivyo jamaa.
Basi ile bibi yako yule, vipi ulimfukuza ama bado yuko?
Hawezi kaa hapa home.
Basi ulifanya poa, hata mimi ningemuua, ningemuona hapa nyumbani. Basi cha msingi, si ndio? Yule bwana Mapepo mimi tulikutana kitambo na ni rafiki yangu kwa upande mwingine. Sasa tuweza mkuta.
Ati tuende kwake?
Kwa shida kwapi?
Hujui unaweza kwenda turushia mavitu vingine.
Mimi nitaongea naye mambo yatakuwa sawa. Wewe kama sasa hii inasubuhi sana, si jamaa tumeweza kufagia hapa nyumbani.
Oh. Hata naweza paache.
Tupige mbili zetu tatu mpaka kwa kina bwana Mapepo.
Basi fresh hata.
Kwa sababu mimi sikupenda, niliambiwa mimi basi ndio chanzo. Vipi chanzo tena bana? So mimi nasikia kumia moyo, kwa sababu kama umemaliza weza
Sasa twende. Sijamaliza lakini sasa ufagio.
Hapa si nyumbani kwako bana, achana
Huku kuna vijana ni waizi lakini 30.
Achana nao bana, si 30. Ama basi kama uko na fedha tubebe.
Cha 30. Achana nao. Twende.
Oi bro, vipi tena? Wapi mapema haya bwana?
Nisharudi kutoka kazini tayari. Si nimekwambia?
Nisharudi.
Nimekwambia huyu alifanya nini mwanamke huyu?
Huyu jamaa nilimuona jana mimi mambo yake huyu jamaa.
Ah, mbona wapata kuniingilia
Mvivu mvivu.
Mvivu kweli.
vipi?
Sisi tulikuwa tunawekwa bwana Mapepo, kama tuko pamoja pia tuende zetu pamoja.
Ah, yule mganga. Oh.
So basi kama uko sawa tayari tuende zetu.
Hii njia afikisha ma.
Ah, twendeni basi.
Nyinyi wote nisikizeni mimi hapa.
Sawa, haina shida.
Ehe, mwanzo. Atakabisha nani?
Ona masiara, mimi ndo tabisha.
Mimi sitabisha ndo mwanzo ya zani.
Mwanzo ndoko.
Mbavu zangu. Twende lakini.
Sasa hapa basi ndo kwa mganga hapa. Bwana mganga. Bwana mganga. Ni Bin Fondo huyu. Karibu kabisa huku tuna mazungumzo kiasi.
Oh,
Bana.
umeona heri leo nitembelee.
Si wajua mambo yetu sana bana.
Nimekuja kuwa monjoa. Nimekuja kuwa monjoa.
Basi watisha kweli yani.
Ah, sitishi. Mbona sasa unakuja nyumbani kwangu alafu akuja gonga mlango na fujo sana? Sasa unaona hiyo haiendi sawa.
Pole pole kwa hilo, unajua
Hiyo inastahili ukifika nyumbani kwa mtu uje ugonge taratibu ili waweza kumshtua na pressure.
Hata usifanye neno. Basi hata usifanye mambo mengi sana. Nilikuwa niko na habari kiasi nataka nikuelezee.
Niwasaidiaje yani?
Lakini mimi si wanijua lakini vizuri.
Nakujua lakini hawa jamaa hawa siwajui kabisa. Alafu haya manywele haya. Unaleta wakora hapa, mimi hiyo sipendi.
Hali ya uchumi baba, si unaelewa hali ya uchumi pia lazima
Sawa uchumi huko lakini hii kitu hii mimi sipendi. Cheki, wajua hawa wengine ni wale wanavuta mabangi hawa ndio mimi siwapendi sasa.
Basi acha story nyingi kabisa. Nataka kidogo nisikize kidogo.
Ah, sawa nakusikiza. Ingelikuwa huko hawa jamani ningewafukuza hawa. Ningewafukuza kabisa.
Sasa bwana mganga, huyu jamaa alinifuata huyu jamaa.
Huyu hapa.
Alipatwa na shida kabisa muda mrefu karibu akufe huyu jamaa.
Huyu jamaa.
Lakini sasa mimi nikamsaidia.
Sasa wamuitaje huyu jamaa, wamuitaje yani?
Huyu jamaa ni mtu wa mtaani huko kwetu, mtaani sasa.
Kwa hivyo hata umjui kabisa.
Namjua.
Wamjua? Sasa ni mtu wa mtaani alafu yani ulikuwa wewe ulikuwa unakosea hapo.
Namjua. Basi sikiliza basi habari nakuja.
Haya, nakusikiza hapa mimi ni
Huyu jamaa yuko na bibi yake huyu jamaa. Sasa bibi yake kuna siku walikuja paka hapo kwa mganga hapa.
Yes.
Wasichana wawili, bibi ya huyu alafu na msichana mwingine wa mtaani. Unasikia?
Nakusikia kabisa kijana venye ongea, nakusikia.
Sio kama nakumbuka.
Sema kweli mimi Bin Fondo, acha nikwambie, wajua mimi kama mganga huwa kwenye kilinge changu nahudumia watu wengi sana.
Kabisa.
Sasa labda unieleweshe vizuri nielewe.
Hao walikuja hapa kwa kwambia basi wanataka wafanye mtu fulani awe chizi. Kwa sababu jamaa Alikuwa chizi mpaka akaenda kwa pasta huyu ndo tukavaa basi wewe ndo ambao ulifanya mganga huyu ulifanya huyu jamaa akawa chizi.
Huyu jamaa chizi kwani huyu?
Eh, sasa yuko sawa sababu alienda kwa pasta ndo sasa yuko sawa. Sasa wewe ni mganga gani ambaye mganga anasaidia watu? Nashangaa ni mganga unafanya watu wawe chizi.
Sasa wewe unaongea naongea na subra bana, maana unaongea kama umekasirika.
Ah, niko sawa bana, niko sawa.
Ni kama ya vita, maneno yako ni kama ya vita.
Hapana. Nakwambia tu kwa utaratibu yani. Sasa hao walikuja hapa wakajasema wape dawa huyu bwana wamuue. Sababu sisi tuliambiwa na pasta, wape dawa jamaa wamuue. Wakasema sasa huyu jamaa ukasema huyu jamaa ufanya awe chizi. Unakumbuka maneno lakini?
Niko na mume wangu mimi.
Mm.
Aliandikisha mali zake na zake zote ziwe zangu mimi na zake. Sasa nataka umuue.
Nimuue?
Ili zile mali zake ziwe zangu.
Ziwe zako wewe?
Eh.
Alafu ile nimuue.
Eh, umuue.
Yani.
No. Sasa sikiza. Mimi kazi yangu hairuhusiwi kuua.
Mbona sasa bwana mganga, hii ni kazi. Sema pesa yote tutakupea.
Sikiza. Sasa sikiza, mimi kazi yangu ni huyo mtu nimshikishe huo uchizi, lakini siwezi muua.
Sasa semaje?
Awe chizi peke yake, yani awe akili yake yani haifanya kazi, yani haifikiri mambo, yani iwe yani haifikiri kitu chochote yani.
Sasa
Sasa wewe bwana mganga fanya lolote, lakini ile mali yote niipate.
Ah.
Eh.
Sasa ni sawa. Kwa hivyo niwasaidie leo leo tayari mimi.
Leo, leo.
Lakini muenda mshikisha chizi. Acha niwachukule dawa alafu niwape maelezo.
Eh, leo,
Sawa bwana mganga.
Ah, sawa. Ala.
Umekumbuka?
Ni kama nimekumbuka.
Eh.
Ni kweli kabisa hapa kulikuja mwanamke mmoja alafu na kama kabinti hivi akaja olewa lakini walikuja nakumbuka hapa.
Eh.
Basi huyu kijana huyu alikuwa na kufe huyu, manake waliniambia nimuue lakini mimi nikasema sasa wajua kuwa mtu sio rahisi.
Ah, kabisa.
Sio rahisi kabisa.
Eh.
Sasa nikamwambia cheki chukue dawa, wakasema nikawa chaguza maneno mawili.
Eh.
Yani masharti mawili yani.
Eh.
Nikamwambia kuna kuua alafu na uchizi.
Na uchizi.
Sasa hao makina dada na mama wakasemaje?
Eh.
Wakasema nimshikishe uchizi huyo.
Oh.
Ndo maana
sasa mganga ulifanya jambo la heri kabisa. Kwa sababu jamaa alikuwa na akufe bana.
Alikuwa akufe kabisa. Unajua mganga wakati wote ukimfuata utamweleza maelezo malalamishi yako alafu ndo mimi sasa nitabasamu kama nitaongea nini.
Eh. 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 Oh, lakini mganga kawaida, mganga ni mtu wa kusaidia watu vijijini. Nashangaa mganga wewe unafanya mtu awe chizi umuue, mbona tena bana?
Sawa, masharti wajua mimi ni kama kazi yangu huyu.
Eh.
Ni kipaji ilipatwa na Mungu hivyo.
Eh.
Hiyo ni kipaji ilipatwa na Mungu.
Naelewa.
Sema kwa kosa yangu.
Eh.
Sema kosa yangu hayo.
Ah, basi mwenyewe ndio huyu basi, kama utamwomba msamaha kama mwenyewe ongea naye basi mwenyewe, kama muomba ni msamaha basi sisi twende kufanya shughuli zetu za unajua sasa hii ni tafuta bana.
Kwa hivyo mimi naomba ni msamaha na huyu ama naomba nao walikuja hapa.
Ah. Mwenyewe si ndio huyu hapo, unaweza ongea naye.
Sasa huyu alikuwa ananijua, anapajua hapa.
Mimi nimemleta sasa.
Kwa hivyo ulikuwa una hakika mimi ndio nikamfanya hivyo.
Kuna pastor alituambia wewe ndio mganga huko maskani.
Tena hata mbali na kunomba msamaha, naona hata uachane na stori za uganga nini, utafute mambo mengine.
Uwe pastor bana.
Kwa hivyo mlikuwa mmekuja nikoroga akili yangu nyote.
Kwa sababu wewe basi wewe mganga si ndio? Wewe basi ndio chanzo cha shida huku kwetu.
Haya sawa. Acha ni Makosa yangu nayakubali kabisa, like unajua nayakubali hao makosa mimi.
Lakini si unakubali makosa yako?
Ah, sasa. Fanya hivyo, fanya kama kweli.
Muombe msamaha, tule imani, turudi kwetu bana.
Wajua walikuwa sijala.
Ah, utakula.
Msamaha wajua sijala.
Utakula.
Sasa nisija nikaanguka hapa. Sasa wewe kijana, Kusema kweli hapa ni kama msamaha.
Hakuna ongo nataka ule.
Yaani nakupatia. Sasa nakuomba msamaha unipa nikupatie. Tuwe radi sote.
Kabisa.
Hiyo ni vizuri hiyo.
Kabisa.
We kijana, mambo yote yote kabisa ilikufanyia bana. Yaani ilikuwa kama ni kama ndoto ile. Sasa ilikuwa nimeona kama ndoto lakini ikawa iko serious. Ikakuandama. So nakuomba unisamehe. Uwe radhi na mimi, ukiniona mahali usinione kama mchawi. Unajua mganga Unajua mganga kama mchawi.
Patie mkono mganga.
Hey, unaweza nishikisha mambo mengine.
Ah, siko hivyo mimi, siko hivyo.
Hata kupatia wewe.
Ah, kabisa.
Bado wewe pia mkono kabisa, kila mtu kabisa.
Lakini huyo atanifanyizia huyo.
Ah, siwezi.
Mganga amekusamehe kabisa. Sasa basi tumekula imani kabisa. Shida zote zimeisha leo leo leo. Shida zimeisha zote kabisa kuanzia leo.